Sisi sote tumekalia au tunashikilia au tunatunza au tunaisimamia total investment ya Watanzania ambayo ni worth about 70 trillion. The 70 trillion is a serious sum. Na tuko wachache tunawakilisha wenzetu milioni 60 plus. Kwa hiyo resource tulizokabidhiwa ni kubwa. Changamoto kubwa tulionayo ni kwamba tunafanyeje ili return yake iwe ni kubwa zaidi. Ndio purpose ya kuwa na umoja huu na hii kind of engagement, ili nchi iweze kufaidika na hizi resource tulizo nazo. Lakini wakati mwingine kuna vitu vizuri vinafanyika. Changamoto tulionayo pia ni jinsi gani tunaviwasilisha ili wananchi wajue yale mazuri ambayo yamekuwa yakifanyika. Kwa hiyo hizi ni part ya vitu tutazungumza, vitu ambavyo tunategemea vibadilike, lakini hicho kimoja wapo. Sisi sote tumekalia au tunashikilia au tunatunza au tunaisimamia total investment ya Watanzania ambayo ni worth about 70 trillion. The 70 trillion is a serious sum. Na tuko wachache tunawakilisha wenzetu milioni 60 plus. Kwa hiyo resource tulizokabidhiwa ni kubwa. Changamoto kubwa tulionayo ni kwamba tunafanyeje ili return yake iwe ni kubwa zaidi. Ndio purpose ya kuwa na umoja huu na hii kind of engagement, ili nchi iweze kufaidika na hizi resource tulizo nazo. Lakini wakati mwingine kuna vitu vizuri vinafanyika. Changamoto tulionayo pia ni jinsi gani tunaviwasilisha ili wananchi wajue yale mazuri ambayo yamekuwa yakifanyika. Kwa hiyo hizi ni part ya vitu tutazungumza, vitu ambavyo tunategemea vibadilike, lakini hicho kimoja wapo.